Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu mwingi wa rehma, aliyetuneemesha neema nyingi ambazo hazina idadi wala hatuwezi kupata idadi yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah hamtoweza kupata idadi yake. Tunamshukuru Allah jalla jalaluhu kwa neema zake, na tunamtakia rehma na amani na sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah ta'ala aidan. Tukiwa leo tumeshaingia tena mwezi 11 Jumada al-Ula funguo 8 mwaka 1443, sawa na tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021. Tunaendelea na babu sifati sala, mlango wa namna ya kuswali au sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoswali. Na hadithi nambari 260 kwa mujibu wa kitabu changu, anasema rahimahullah, wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na kutoka kwake bwana Muadh bin Jabal radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu, yani hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake alisema kumwambia yeye, alisema mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Muadh bin Jabal, usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadh, nakuhusia ewe Muadh ya kwamba la tad'anna dubura kulli salatin, usiache mwisho wa kila sala, an taqula, kusema na kuomba dua ifuatayo inayosema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache dua hii mwisho wa kila sala. Yani Allahumma, ewe Mola, a'inni ala dhikrika, nisaidie mimi juu ya kukutaja wewe na kukukumbuka. A'inni ala dhikrik, nisaidie na uniwafikishe katika kukutaja na kukukumbuka. Wa shukrika, na unisaidie katika kukushukuru Mola wangu. Wa husni ibadatik, na unisaidie pia katika uzuri wa ibada zako, uzuri wa kukuabudu wewe. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasai bisanadin qawiyin. Wamepokea maimamu hao Imam Ahmad, Abu Daud na Nasai kwa isnadi yenye nguvu kabisa. Kama tunavyoona kwamba alhadithi hii hadithi ni sahihi kabisa. Qala al-Imam an-Nawawi fi al-Adhkar, amesema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake cha al-Adhkar, isnaduhu sahihun, isnadi yake hadithi hii ni sahihi. Waqala Sheikh Siddiq Hasan fi Nuzul al-Abrar, akasema Sheikh Siddiq Hasan katika kitabu chake hicho Nuzul al-Abrar, rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Hibban wa Ibn Khuzaimah fi sahihayhima. Wa qala al-Hakim, na akasema Imam al-Hakim, sahihun ala sharti ash-shaykhayn, hadithi hii ni sahihi katika sharti la mashekhe wawili ambao ni Imam Bukhari na Muslim.
Wawafaqahu adh-Dhahabi, na akaikubali hadithi hii al-Imam adh-Dhahabi. Waqad ihtajja bihi al-Mundhiri, na al-Imam al-Mundhiri ameiwekea hoja hadithi hii. Mufradatu alhadith, maneno yaliyomo katika hadithi hii ni kwamba la tad'anna, aliambiwa Sayyidina Muadh kwamba usiache, na hapo kuna nunu taukid athqila, nuni ya msisitizo ambayo ni nzito. Kitendo ni la tada, usiache, sawa, lakini kitendo kile kimetiwa na msisitizo ambao ni wa nunu taukid, nuni ya msisitizo ambayo ni nzito nayo, sio ile nyepesi. Kuna nuni ambayo ni nyepesi ambayo hiyo inakuwa ina sukun, la tad'an, sawa, La tad'an, usiache. Msisitizo wake hiyo inakuwa ni mdogo. Lakini ikija yenye shadda, nuni yenye shadda kama hii la tad'anna, yani usiache, usiache, anakusisitiza kwa msisitizo mkubwa. Kwa hiyo hapa anasisitiza Sayyidina Muadhi ya kwamba usiache kabisa, Dubura kulli salatin, mwisho wa kila swala. Na dubur kama tulivyoona ni aqiba shay, ni mwisho wa kitu, sawa. Kwa hiyo na kama walivyo tafsiri wanazuoni kwamba inaweza ikawa ni kabla assalam au baada assalam. Neno dubur as-salam kwamba ikawa ni kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu. Lakini hii hapa tutakuja kuona kwamba zaidi imekusudiwa ni baada ya kutoa salamu, ingawa zipo dua nyingine zilizopokelewa kwamba zinaombwa kabla ya kutoa salamu kama tulivyozipita huko nyuma. Na neno wadaa, yani idha hajarahu wa tarakahu, yani atapokihama kitu na kukiacha, hapo ndo anaambiwa kwamba wadaahu. Ndio maana ukimwaga mtu unamwambia wadaa, kwa heri na kuacha bwana, tutaonana, inakuwa wadaa, ndio inatokana na hapa hapa. Au watu wanasoma ile kasida ya kuiaga Ramadhani, wanasemaje? Muwaddaun muwaddaun ya Ramadhan, yani ni mwenye kuagwa, ni mwenye kuagwa ewe Ramadhani. Sawa. Kwa hiyo hili ni neno la Kiarabu linalomaanisha kuaga. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba utapomuaga mtu akiwa safarini unamsomea ile dua, astaudiu llaha dinak. Astaudiu ndio ile ile wada, namuachia Allah dini yako, wa amanataka, na amana yako, wa khawatima amalik, na mwisho wa matendo yako, namuachia Mwenyezi Mungu. Kwa maana ninamkabidhi Mwenyezi Mungu akuhifadhi dini yako, amana yako, uaminifu wako, na mwisho wa matendo yako pia vile vile. Sawa? Na ukiambiwa hivyo kama wewe msafiri, na wewe unajibu pia vile vile, astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'uhu, yani ninakuachieni Mwenyezi Mungu ambaye vikabidhiwa vyake na viachiwa vyake havipotei. Sawa? Tayib, hilo ni neno la tada, yani kitu usikiache, usikihame, usikiage. Sawa. A'inni, neno a'inni ala dhikrik, yani sighatu dua, ni mfumo huu wa kuomba dua. Wa huwa min al-i'ana, na neno hili linatokana na i'ana, yani kusaidia. Ai unsurni wa wafiqni, ni nusuru mimi na uniwafikishe. A'inni yani saidni, nisaidie, wa wafiqni, na uniwafikishe, uniwezeshe katika mambo haya. Tayib. Na alwasiya kama inavyojulikana, husika, na kuhusia, kwa maana nakutaka, atlubu mink, nakutaka, imma bifi'li shay'in au bitarkihi, imma ufanye kitu au ukiache. Na wanasema wanazuoni kwamba alwasiyatu aqwa min al-amri au an-nahi, kwa maana wasia una nguvu zaidi. Mtu akikuhusia au ukikuta pahala pamehusiwa, basi ujue jambo hilo lina nguvu zaidi kuliko hata kuamrishwa au kukatazwa jambo. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba tuwe na heshima kubwa sana ya wasia. Mtu akihusia jambo madam ni la kheri, basi litekelezwe jambo hilo. Tusiende kinyume na wasia tukaja kupata tabu katika maisha yetu. Tayib. Na wasia unaandikwa, mtu anaandika kwa ajili ya kwamba uje utekelezwe baada ya yeye kufariki kwake. Huo ndio wasia. Naam. Sasa twende katika ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Tunajifunza katika hadithi hii istihbabu hadha dua, kwamba inasuniwa dua hii. Dua hii ni sunna baada salawati almaktuba, baada ya sala za fardhi. Kila baada ya sala za fardhi inasuniwa kuletwa dua hii. Wa taqyiduhu ba'da almaktuba liannaha hiya almuradatu inda alitlaq. Na tumesema kwamba ni baada ya sala ya fardhi kwa sababu ndicho kilichokusudiwa ikiachiwa hii swala kama tulivyoona huko nyuma. Yani ikija katika hadithi dubura kulli sala, mwisho wa kila sala, basi hapo makusudio yake yani salatin maktuba. Sawa Salatin maktuba, kwa sababu ndiyo iliyokusudiwa na ndiyo iliyokuja katika baadhi ya riwayat ambazo zimekuja hivi hivi, kama hadithi hii ambayo tulioisoma katika darsa iliyopita, ambayo imekuja kwamba man sabbaha Allah dubura kulli salat, ataimsabihi Allah mwisho wa kila sala mara 33, akamhimidi mara 33, akamkabir mara 33, basi hizo ni mara 99. Na akasema kwa ukamilifu wa 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu huyo atasamehewa dhambi zake hata kama zilikuwa ni kama povu la maji ya bahari vile, basi atasamehewa mtu huyo dhambi zake. Hapa tunaona dubura kulli sala, mwisho wa kila sala. Sala gani? Zimekuja riwaya nyingine kuiqayyid hii, kwa maana kuifafanua na kuifunga kwamba sala inayokusudiwa hapa ni sala ya fardhi. Kwa hiyo kama ilivyo hadithi hiyo, na hadithi hii ndiyo iko vile vile kwamba dubura kulli sala, yani salatin maktuba. Kwa hiyo haitosuniwa kwamba kuleta dua hii baada ya sala za sunna. Isiwe kwamba baada ya sala za sunna unaleta dua hii, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Itakuwa si pahala pake. Pahala pake ni mwisho wa sala za fardhi. Kauluhu, aliposema dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, almuradu bihi, makusudio yake ni ma ba'da salam, ni baada ya salam, baada ya kusha kutoa salamu, basi unaisoma dua hii. Wajaa fima rawahu an-Nasai fi al-Kubra, na imekuja katika hadithi aliyopokea al-Imam an-Nasai katika Sunan al-Kubra wa ghairihi, na katika sunan nyingine, vitabu vingine vya hadithi, kwamba man qaraa ayatul kursi dubura kulli salatin maktuba, atakayesoma ayatul kursi mwisho wa kila sala ya fardhi, basi huyo kama tutakuja kuona hadithi ifuatayo hiyo, kwamba huyo lam yamna'hu min dukhuli aljannati illa almaut, yani hakuna kitachomzuia kuingia peponi isipokuwa ni kifo tu peke yake. Sawa? Yani ile kutokufa tu ndo kutaka kumzuia yeye kuingia peponi, lakini yeye itakuwa ni katika watu wa peponi. Ja'alana Allahu minhum, Allah tujalie tuwe katika hao. Kwa hiyo hii dubur kulli sala inakwenda sambamba na hii dubur kulli sala katika hadithi hii, yani mwisho wa kila sala, yani baada ya kutoa salamu. Tayari hapo. Tayeb. Pia tunaona katika hadithi hii fadilatu hadhihi alkalimat almubarakat at-tayyibat, Kwamba ubora wa maneno haya yenye baraka yaliokuwa ni mazuri, kwamba maneno haya ni matukufu, aljamia li khairi dunya wal akhirah, kwa sababu maneno haya na dua hii imekusanya kheri za duniani na akhira. Imekusanya kheri zote za duniani na akhira. Fafihinna talabu al-i'anati min Allah ta'ala, kwani ndani yake humu ukiangalia unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Ndani yake kuna kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada ala iqamati dhikrihi, juu ya kusimamisha dhikri yake na utaji wake. Na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala na utaji wake na kumkumbuka kwake, sio kwa ulimi tu peke yake. Laisa adh-dhikru mahsurun au laisa adh-dhikru mahsuran bil-lisan, kwamba dhikri si ile ambayo ilofungwa tu katika ulimi, lakini dhikri ni ile ambayo imeingia katika moyo, kwa maana ukakijua kile unachokisema na ukafanya zile athari zake, ukatekeleza zile athari zake, kwa maana umemkumbuka Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Kwa maana ushasikia hiyo adhana hiyo, kwa hiyo hakuna kitu kitachokuzuia tena wewe usiitikie wito ule. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa ni kidogo, kwa sababu tayari umemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mkubwa kuliko kitu chengine chochote. Umemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Samiun Basir, ni mwingi wa kusikia, mwingi wa kuona. Kwa hiyo utajiweka mbali na kumuasi, kwa sababu unajua kwamba Mola wangu sasa hivi ananiona, ananisikia. Na taban utakimbilia katika kufanya yaliyo ya kheri huku ukijua kwamba Mola wangu anayasikia na anayaona na atanilipa uzuri wa haya ninayoyafanya. Kwa hiyo hiyo ndiyo athari ya dhikri. Kwa hiyo dhikri tuifahamu kwa upana wake, tusiifahamu ile dhikri kwamba subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, au Allahumma salli ala nabina Muhammad ndio imekwisha. Hapana. Nini maana yake hicho unachokisema? Nini athari yake? Vyote hivyo ni katika dhikri. Kwa hiyo tunamuomba Mola wetu kwa kusema Allahumma a'inni ala dhikrik, ewe Mola nisaidie mimi katika kukukumbuka wewe na katika kukutaja. Kwa hiyo inakusanya hizo maana zote tulizozitaja. Walqiyami bishukrihi, na katika dua hii tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kusimamia kumshukuru Mola wetu, sababu shukrani ni jambo zito, illa liman waffaqahu Allah ta'ala, isipokuwa kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuwafikisha. Sawa, shukrani ni jambo zito kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, na wachache katika waja wangu ni wenye kushukuru. Sawa, Qalilan ma tashkurun, mara chache ambazo mnashukuru. Kwa hiyo hiyo inaonesha wazi kwamba binadamu wengi ni wachache wa shukurani. Kwa hiyo ndio maana tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie katika kumshukuru. Sawa, Na hata katika mazingira tu ya kawaida, mtu akiwa na shida yake anaweza akakufuata ikawa huna raha wewe, sawa. Lakini tu akishaipata tu ile shida yake, basi wakati mwingine hata ile kutoa shukrani anasahau, mpaka kwa huko tena baada, sijamshukuru yule bwana, nimefanya vibaya kweli. Hiyo ndiyo kawaida. Lakini sasa tunatakiwa isiwe kwamba ndiyo tunaselelea hivyo, tusiwe hivyo, bali tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwanza, kisha tuwashukuru kila wanaotufanyia mema. Sawa. Kama Alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuri nnasa la yashkuru Allah, au kama qala alayhi salatu wassalam, asiye washukuru watu basi huyo hamshukuru Allah pia huyo, kwa sababu kipimo ni kwamba muamala wako na watu. Je, watu wakikufanyia mazuri unasema shukran, jazakumullah khair, Je, unalifanya hilo au ndo kashanipatia tena hunayo? Jambo hilo halifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsema, man ata ilaykum ma'rufan fakafiuhu, au man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, ala ikhtilafi riwayat, juu ya tofauti za riwayat. Kwa maana yule ambaye atakayekufanyieni wema basi mlipeni, mlipeni kwa ule wema wake, kama mtakuwa mna uwezo. Mtu amekufanyia jema, basi mlipe kwa mujibu wa ile kazi yake, isiwe tena kila kitu wewe shukrani, asante bwana, asante, na uwezo unao wa kumlipa. Siku ya pili watu watakukimbia, sawa, hawatakusaidia. Kwa hiyo aliyekusaidia na kufanyia wema mlipe. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamkupata kile kitu cha kumlipa, fad'u lahu, basi muombeeni dua mtu huyo, muombeeni dua kwa Allah jalla jalaluhu kwamba amtengenezee mambo yake, amuondoshee kila aina ya shari na kadhalika, kama huna cha kumlipa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kunahitaji kusaidiwa, kunahitaji kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. A'inni ala dhikrik wa shukrik, na nisaidie katika kukushukuru wewe Mola wangu. Wa husni ibadatik, yani ihsani al-ibada, katika kuzifanya vizuri zile ibada. Tayari hapo katika kufanya vizuri ibada. Bi an ya'budu almuslimu rabbahu kaannahu yarahu, ni kama vile kumwabudu Muislamu Mola wake kama kwamba anamuona. Sawa eh? Yani hiyo ndiyo kilele cha maratibu din al-ihsan, zile maratibu dini alizokuja kuziuliza Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko tatu, kama alivyokuja katika umbile lile la binadamu. Masahaba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema pale hadithi refu ile maarufu kwamba tulipokuwa sisi bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh tala alaina rajulun shadidu sawadi ash-sha'ri shadidu bayadhi thiyabi la yura alayhi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahadun. Hadithi refu kwamba tulipokuwa tumekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi akatokezea mtu ambaye ana nywele nyeusi sana, ana nguo zake ni nyeupe sana, haonekani kwamba ana athari ya safari, kwa maana kama ana mavumbi na safari za siku hizo, kama msafiri utajulikana tu wewe, utajulikana kwa nguo zako zimejaa mavumbi, nywele zako timtimu, ndo msafiri. Kwa hiyo hayo yote hayakuonekana, lakini pia hakuna mtu anayemjua kwa pale. Kama ni mtu wa mji ule angelijulikana. Basi akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ewe Muhammad, hebu nipe habari mimi kuhusiana na Uislamu. Ndo akamtajia nguzo tano za Uislamu. Uislamu an tashhada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Akamwambia sadaqta, umesema kweli. Masahaba wakashangaa, faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, tukamshangalia bwana yule anamuuliza yeye na yeye ndo anamwambia umesema kweli. Kwa hiyo inaonyesha huyo anajua zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuweza kuuliza pale, akaendelea kuuliza mal imanu, ni ipi hiyo iman?
Basi Mtume sallam akamwambia, al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kamtajia nguzo sita zile za imani: kumwamini Allah, kuamini malaika wake, vitabu vyake, mitume yake, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadari khairi zake na shari zake. Zote hizo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akaendelea kumwambia umesema kweli, alaykum assalam. Basi akaendelea kumuuliza mal ihsan, nini ihsan? Akamwambia an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwabudu Allah kama vile unamuona. Sasa kama humuoni basi yeye anakuona. Sawa, eh? Hiyo ndo ihsan. Halafu hadithi ikaendelea kuuliza kwamba ni zipi alama za kiyama, akazitaja. Sawa, eh? Ila akhir alhadith. Mwisho tena Mtume sallam akawauliza, mnamjua nani alokuja? Akasema hapana, hatumjui, Allah ndo anojua na mtume wake. Basi akasema huyo ni Jibril, kaja kukufundisheni nyinyi dini yenu. Sawa, upate kuijua dini yenu. Kwa hiyo pale wanazuoni wamesema kwamba zile alizoziuliza Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam zinaitwa maratibu ad-din, ni daraja za dini. Sawa, eh? Kwenye dini kwanza unaanza na daraja ya Uislamu. Sawa, eh? Ukiingia katika dini au ukizaliwa unakuwa ni Muislamu. Sasa huo Uislamu unataka ufanye jitihada, jitihada kubwa ili ufikie hiyo daraja ya pili na ngazi ya pili hiyo katika dini, nayo ni ngazi ya iman. Unakuwa ni mu'min sasa. Umetoka katika daraja ya muslim umekuwa ni mu'min. Muislamu kwa maana anatekeleza mambo ya dhahiri yote, nguzo tano za Uislamu zikamilisha. Lakini mu'min ni yule ambaye imani imemjaa katika moyo wake, anaamini mambo yote yanayostahiki kuaminiwa, anaamini mambo ya ghaib, na kadhalika. Na baada ya daraja hiyo sasa ya mu'min, inakuja daraja ya muhsin. Sawa, ndio hiyo al-ihsan. Hiyo maana yake nini? Ndio hiyo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumwabudu Allah kama unamuona sasa. Yani ile imani imekuwa sasa ni yakini kabisa, ni yakini kwa maana unamwabudu Allah kama unamuona, na kama humuoni basi unajipa moyo na una yakini ya kwamba yeye anakuona tayari. Hiyo ndo daraja kubwa katika dini. Sasa hiyo ndo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hii ya kufikishe huko, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, na kufikia hiyo daraja ya kufanya ihsani katika hizo ibada zako, ni kuabudu kama ninakuona. Sawa, eh? Kwa hiyo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe huko. Kwa hiyo ni dua muhimu sana, unaomba kwamba ufikishwe katika daraja ya juu kabisa ya dini. Kwa hiyo bi an ya'budu almuslimu rabbahu kaannahu yaraha, ni ile kumwabudu muislamu Mola wake kama kwamba anamuona. Kwa hiyo faman qama bi dhikri llahi ta'ala ala alwajhi almatlub, kwa hiyo yule ambaye ataisimamia jambo la kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna inayotakiwa, wa adda shukra llahi ala ni'amihi wa ihsanihi, na akatekeleza shukrani ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla ipasavyo juu ya neema zake alizomneemesha na juu ya ihsani yake aliyomtendea. Wa ata bil ibadati muhsinan fiha, na akafanya ibada katika hali ya kufanya ihsani ndani yake, yani akamwabudu Mola wake kama vile yuko mbele yake. Na taban ukimwabudu Allah yuko mbele yako, lakini yeye ile shuur, kwa maana zile hisia zake ziko vile kabisa, zinakuwa haziko mbali.
Sio anasali tena inakuwa ndio anapata fursa ya kupanga mipango ya kidunia. Hapana, mu'min anakuwa hayuko hivyo, bali anakuwa anahisi hasa kwamba Mola wake yuko mbele yake. Sawa eh? Mutqinan laha, akifanya vizuri kabisa. Faqad adda ibadata rabbih biqadri taqatihi, mtu huyu aliyefanya haya inakuwa ametekeleza ibada ya Mola wake kwa kadri ya uwezo wake. Wa min Allahi alqabul wathawab, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayekubali ibada za waja wake na ndiye anayelipa thawabu kwa ibada hizo. Sawa eh? Lakini kwa kiwango cha kidunia tutasema hapa amefikia kilele katika ibada, lakini malipo na thawabu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anayejua analipa vipi na anakubali vipi au anakataa vipi. Tayib. Alhadith, hadithi hii fihi fadilatun wa manqabatun li Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, ndani yake kuna fadila na kuna utukufu, kuna utukufu wa wazi kabisa kwa Saidina Muadh bin Jabal. Ni sahaba ambaye amepewa nafasi maalum na Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhu. Faqad jaa fihi, kwani imekuja ndani yake katika riwaya nyingine kwamba ya Muadh inni uhibbuk, amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Muadh, hakika yangu mimi nakupenda wewe. Na hiyo ni sunna, sawa eh? Mtu ukimpenda kwa ajili ya Allah unamwambia inni uhibbuka fillah, mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akikwambia hivyo natakiwa umjibu ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi, akupende Mwenyezi Mungu ambaye umenipenda kwa ajili yake. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo alimwambia ya Muadh inni uhibbuk, mimi ninakupenda. Fala tad'anna dubura kulli sala, kwa hiyo usiache basi, kwa kuwa ninakupenda basi hii dua usiache, kwa sababu maana yake ni pana, ni kubwa kama tulivyoeleza kiufupi kabisa. Na hivyo ndivyo zilivyo dua zilizomo katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo zinaitwa al-ad'iyatul ma'thura, yani dua zilizopokelewa. Dua zilizopokelewa hizo utaziona ndogo, lakini maana yake ukiziingia ndani huwezi kuzimaliza. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, u'titu jawami al-kalim, nimepewa mjumuiko wa maneno, mjumuiko wa sentesi. Kwa maana maneno machache lakini maana yake ni pana mno. Kwa hiyo wakati mwingine usipate tabu wewe kutafuta madua marefu, sawa eh? Ukaona haya madua marefu ndo mazuri haya. La, dua chache tu, dua ndogo tu kama hizi, basi wewe zinakutosheleza kuliko hata hizo dua refu refu hizo ambazo zimekwenda pengine kwa vima kwa vima tayari. Pengine labda ukaambiwa Allahumma inni as'aluka bil alifi ulfa wa bil ba'i baraka wa bit ta'i tauba wa bithai thawaba. Yani kila herufi kuanzia alifu mpaka yeye mtu unaomba hapo, na kuomba kwa alifu uzoefu, kwa maana watu wanazoea, na kwa be na kuomba baraka, na te kwa te na kuomba toba, na kwa the na kuomba thawabu. Huo inakuwa si utaratibu mzuri sana wa dua. Dua inataka unyenyekevu, sawa eh? Na dua nzuri ni zile zilizokuja katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyoona upana wa maana zake. Kwa hiyo alimwambia, ewe Muadhi, nakupenda. Wa mahabbatu rasuli lilabdi, na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mja, unwanu saadatihi fi dunya wal akhirah, ndiyo kielelezo na ndiyo anwani ya ubora wake wa maisha ya duniani na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishampenda mtu, manake huyo tayari ameshapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kumpenda mtu ambaye hapendwi na Allah. Kwa hiyo taban, mtu akishapendwa na Allah, akishapendwa na mtume wake, hakuna hapo kizuizi cha kumzuia yeye asipate raha ya maisha ya duniani na akhera. Allah atujalie katika haya. Kwa hiyo ama alhadith, ama hadithi hii, fahuwa min alahadithi almusalsala. Hadithi hii ni katika zile hadithi za almusalsala. Bihadhihi alkalimati allatifati alkarima, kwa neno hili la upole ambalo ni la ukarimu kabisa. Hadithi musalsal ni kama wanavyosema wanazuoni, ni ile hadithi ambayo imepokelewa kwa neno au wasfu ambao kila mpokezi ameutaja wasfu ule. Sawa? Kwa mfano katika hadithi hii imekuja kwamba katika riwaya nyingine kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi wa qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkamata mkono wake na akasema kumwambia yeye, ya Muadh, ewe Muadh, wallahi inni la uhibbuk, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi ninakupenda. Wallahi inni la uhibbuk, tena akairejea, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi ninakupenda. Faqala, kisha akasema, usika ya Muadh, ninakuhusia ewe Muadh ya kwamba usiache kusema maneno haya baada ya sala. Kwa hiyo hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Ubaidillah bin Umar bin Maisara ambaye amesema hadathana Abdullah bin Yazid al-Muqri, na yeye amesema hadathana Haywa bin Shuraih qala, akasema sami'tu Uqba bin Muslim yaqul. Huo ndo ukamilifu wa hiyo isnadi yake, kwa sababu vitabu kama hivi Bulughul Maram, Riyadhus Salihin, 40 Nawawiya ni vitabu vya ufupi ambavyo havitajwi ile silsila kwa urefu wake mpaka kwa yule aliyepokea. Sawa. Lakini ukienda katika kitabu chenyewe, kwa mfano hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad, Abu Daud, Nasai, sanad qawi. Kwa mfano ukienda huko katika Musnadul Imam Ahmad au Sunan Abi Daud au Sunan Nasai, ndio unaikutia ile kwamba hadathana fulani, ametusimulia fulani fulani fulani, mpaka ikafika kwake huyo aliyepokea hiyo hadithi ambaye ni Ahmad au Abu Daud na kadhalika. Kwa hiyo mtiririko wa hadithi hii ndo kama huu tuliousema. Sawa? Kwa hiyo bwana Uqba bin Muslim akasema hadathani Abu Abdurrahman Al-Habli, ameisimulia huyo bwana Abu Abdurrahman Al-Habli, na yeye amepokea kutoka kwa As-Sanabihi. As-Sanabihi pia amepokea. Huyo As-Sanabihi ni tabi'i, huyo mwanafunzi wa Muadh, yeye ndo alopokea kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Sawa. Sasa hii wa ausa bidhalika Muadh As-Sanabihi, yani Sayyidina Muadh amemuhusia huyu mwanafunzi wake tabi'i ambaye anaitwa bwana As-Sanabihi au As-Sanabuhi. Na huyu bwana As-Sanabuhi amemuhusia aliyemfundisha tabi'i tabi'i, mwanafunzi wake Abu Abdurrahman Al-Habli. Sawa. Kwa hiyo huo mtiririko ameanza kuhusia Mtume sallam, Sayyidina Muadh, na yeye akamuhusia yeye aliyemsimulia, na yule aliyesimuliwa pia akamuhusia. Ndio hiyo inaitwa ni hadith musalsal, hadithi ya mtiririko au ya mnyororo, silsila kwa maana ni mnyororo ule. Sawa. Kwa hiyo hadithi musalsal, hadithi ambayo imetiririshwa ule upokezi wake. Tayib. Na hiyo ni katika hadithi zinazoonesha kwamba uthubutu wa wale wapokezi wake, kwamba ule wasfu alioutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana huo umepatikana kwa hawa wapokezi wote hawa mpaka ikafika kwa yule aliyepokea katika kitabu chake. Tayib. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba inni uhibbukum, mimi nakupendeni. Sawa?
Na nakuhusieni kwamba kila baada ya sala musiache kuisema au kuiomba dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Walhadithu fihi at-ta'kid, hadithi hii kuna msisitizo ndani yake, ala al-ityani bihadhihi ad-da'awat al-karimat, katika kuziomba dua hizi tukufu, bima jaa fihinna min an-nahyi an tarkihinna, kwa sababu kumekuja ndani yake katazo la kuziacha dua hizi. Mtume sallam amekataza, la tada'anna, usiache. Kwa hiyo ndo tunasisitizwa kwamba tuziombe. Mimma qad yuhmalu ala alqawli bilwujub, huenda ikachukuliwa kwamba ni kama lazima vile kuifanya. Ukiangalia huo uzito wake, kwamba Mtume sallam anakwambia usiache kuomba dua hii. Kwa hiyo hiyo inamaanisha hii ni kama wajibu, ingawa kwamba haijafikia huko, lakini ina maana kama ni wajib, ni lazima. Sawa eh? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah kwamba alhasil kilichopo ni kwamba annahu yustahabbu lilabdi idha faragha min salatihi, kwamba inasuniwa kwa mja atapomaliza sala yake, wastaghfara Allah wa dhakarahu, na akamuomba msamaha Allah jalla jalaluhu, akamtaja, wahallalahu, na akamhalil, kwa maana akasema la ilaha illa Allah, wasabbahahu, na akamsabbih, akamtakasa kwa kusema subhanallah, wahamidahu, na akamshukuru kwa kusema alhamdulillah, wakabbarahu, na akamtukuza kwa kusema Allahu akbar, bil adhkari almashru'ati aqiba as-salah, kwa kuleta zile adhkari zilizowekwa katika sheria mwisho wa kila sala. Kwa hiyo mtu kama huyu inasuniwa an yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani ukishamaliza zile adhkar msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Sawa eh? Tayib. Wayad'u bima shaa, baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utaomba dua unayoitaka. Sawa? Utaomba dua unayoitaka. Na uchache ni ile kusema alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urefu wake ni kusoma ile as-salat al-ibrahimiyya, sala ya Kiibrahimu ambayo ndio tunayoisoma hii ndani ya tashahud kwa urefu wake. Sawa eh? Fa inna ad-du'a aqiba hadhihi al-ibada, kwani hakika dua mwisho wa ibada hii ahra al-awqati bil ijaba. Hizo ni katika nyakati muhimu sana za kujibiwa dua hapo baada ya hizo adhkar, baada ya kumsalia Mtume sallam, hizo ni katika nyakati muhimu sana za kukubaliwa dua. La siyama ba'da dhikri llahi wa hamdihi, hasa hasa baada ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru, wathanai alayhi, na kumsifu, wassalati ala rasulihi, na baada ya kumsalia mtume wake. Wa huwa ablaghu alasbabi lijalbi almanafi'i wa daf'i almadar, kwani hiyo ni sababu zilizokwenda mbali, ni sababu iliyokwenda mbali, ni sababu kubwa sana ya mtu kupatiwa manufaa anayoyataka na kuondoshewa madhara yanayomdhuru. Hiyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu kubwa ya kuondoshewa matatizo na kupata yale unayoyataraji. Wa yustahabu ikhfa'u dua, na inasuniwa pia kuificha ile dua, dua zako zifiche. Fa fi ikhfaihi fawaidun minha, katika kuficha kwake dua kuna faida. Miongoni mwa hizo al-ikhlasu lillahi ta'ala, ni ile kuwa na ikhlasi kabisa kwa Allah jalla jalaluhu, walbu'di anir riya, na kujiweka mbali na riya. Ikiwa umekaa mwenyewe unalia unamlilia Mola wako peke yako, basi ria itakuwa iko mbali na wewe. Lakini ikiwa unaomba dua unalilia na watu wapo, baadaye inaweza ikakupitikia, wataniona wale kama mimi mcha Mungu, inaweza ikakupitikia hiyo, sawa.
Kwa hiyo ikiwa unaweza kuficha mambo kama haya ni bora zaidi. Tayari eh? Wa hudhuru alqalb, katika faida nyingine ni ile kuhudhuria kwa moyo, kwa sababu huna kitu chingine cha kukushughulisha. Sheitani anakuwa hana njia tena ya kukuletea zile riaa na suma na nini. Wewe lengo lako ni kwamba mimi namuomba Mola wangu, uko peke yako huko, sawa eh? Kwa hiyo moyo wako utakuwa unahudhuria kuhusiana na kile unachokiomba, ni nini unachokiomba Wa khushu'uhu inda munajati llahi ta'ala, na unyenyekevu wake wakati wa kunong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuwa na unyenyekevu, unakijua nini unachokiomba na kukisema. Pia walbu'di anil alqawati'i walmushawishat, pia katika kuomba dua kwa siri unakuwa uko mbali kutokana na mambo yenye kukukatia yale mawasiliano yako na mambo yenye kukushawishi shawishi. Maana wakati mwingine utakuwa umeomba dua hivi, unaomba dua, mtu anakuona unaomba dua, anakuja anakusalimia, salamu alaikum sheikh. Sawa, hiyo haitakiwi. Unamuona mtu analeta dhikri, kashughulika, anaomba dua, muachie. Sawa, yeye yuko mbali zaidi kuliko hata wewe unavyotaka msalimiane. Mwachie, atapomaliza tena mtasalimiana. Katika sehemu ambazo mtu hutakiwi msalimie ni hizo. Mtu anaomba dua, analeta dhikri, anasoma Qur'ani, sawa, ameshughulika na mambo mengine ambapo unahisi hata ukimsalimia si rahisi kukuitikia. Kwa hiyo bora umwache. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo lakini sasa ndo watu wengine hawajui, ukiomba mbele za watu hivyo ndo watu watakuja, shekhe salamu alaikum, shekhe kadha. Kwa hiyo itakuwa hata ule utulivu unaukosa. Pengine mwenyewe ulikuwa una khushui nzuri pale, kashakukatishia tena, ile khushui inakuwa hairudi kama ile tena. Tayari hizo ni katika faida za kuficha mambo ya ibada, hasa dua. Wa ghairi dhalika mimma tajlibuhu sirriyatu ma'a Allah ta'ala, na mingi mengineyo katika yale mambo yanayoletwa na usiri, kufanya siri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna faida nyingi za kufanya ibada kwa siri. Waja wema walikuwa wakificha ibada zao kuliko wanavyoficha maovu yao, kama wanavyosema maulama. Sisi si tunaficha maovu yetu, hatutaki mtu aone Basi waja wema walikuwa wanaficha zaidi hayo mema yao kuliko wanavyokuwa na pupa ya kuficha mabaya yao, kwa sababu wanajua sheitani ana njama nyingi za kumvuta mtu na kumuingiza katika masuala ya shirki. Kwa hiyo falisraru bidhikri waduai wassalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam huwa al-afdalu. Kwa hiyo kufanya siri dhikri na dua na kumsalia Mtume sallam ndio bora zaidi, illa liaridhin rajihin, isipokuwa kwa sababu ambayo itakuwa na nguvu zaidi. Sawa eh? Isipokuwa kwa sababu ambayo itakuwa ina nguvu zaidi, hapo tena utadhihirisha. Sawa, kama vile sadaka, kuficha ni bora zaidi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum, ikiwa mtadhihirisha sadaqat basi ni jambo zuri hilo, lakini ikiwa mtaficha hizo sadaka na mkawapa mafakiri basi hiyo ni bora zaidi. Tayari. Kwa hiyo kuficha ni bora, lakini ikiwa pengine unataka kushajiisha watu watoe, kwa hiyo utatoa watu waone wapate kushajiika, kuna sababu pale. Tayari. Wahakadha. Kwa hiyo miongoni mwa sababu hizo za kuweza kudhihirisha hizo dhikri na dua, kama ilivyotajwa na al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Al-Umm, anasema Kama ilivyokuja katika al-Umm kwamba wakhtara lilimami walmamumi an yadhkura Allah ba'da al-insirafi min as-salah, na amechagua al-Imamu Shafi'i ya kwamba imamu na maamuma wamtaje Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza sala, wayukhfiyani dhikra, na wafiche zile dhikri zile ziwe siri siri, wazifiche. Illa an yakuna imaman, isipokuwa atapokuwa mtu imamu, yajibu an yutaallama minhu, ambaye anapasa watu wajifunze kwake. Watu hawajui nini cha kusema, ikiwa ataficha pale, watu watajiuliza huyo anasema nini, watakuwa wamekaa tu bure pale ikiwa hawajui, sawa eh? Kwa hiyo pale atadhihirisha ili kwamba watu wapate kujua tayari. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba baadhi ya misikiti inatanabahisha subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ndio kwa kutegemea haya madhhabu ya al-Imam Ash-Shafi'i, sawa. Kwa maana isipokuwa atapokuwa imamu ambaye anapaswa watu wajifunze kutoka kwake, basi atafanya hivyo. Kwa hiyo fayajharu hatta yara annahu qad tuallima minhu thumma yusir. Kwa hiyo atadhihirisha mpaka atakapoona kwamba tayari watu wameshajifunza, basi pale sasa atakuwa analeta zile dhikri kwa siri, sawa eh? Atakuwa analeta kwa siri. Fa inna Allah azza wa jalla yaqul, kwani hakika Allah azza wa jalla anasema katika suratul Isra ya 110, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, yani na wala usidhihirishe sala yako na wala usiifiche sana lakini iwe kati na kati ya hapo. Yani wallahu ta'ala a'lam. Ad-du'a, yani kinachokusudiwa hapa ni dua, yani usidhihirishe dua yako na wala usiifiche, kwa sababu as-sala inakuja kwa maana ya ad-dua. Yani na wala usidhihirishe dua yako na wala usiifiche sana. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila, lakini tafuta baina ya hapo njia ambayo utayoipita tayari eh? Wala tajhar yani wala tarfa, usinyanyue. Wala tukhafit yani hatta la tusmia nafsak, yani usifiche mpaka hata ile nafsi yako ikawa haisikii kile unachokisema. Kwa hiyo hiyo ipo katika Al-Umm, kitabu cha Al-Umm. Akasema Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, katika wanazuoni wakubwa wa madhhab Ash-Shafi'i, anasema ittafaqa Ash-Shafi'i wal ashabu rahimahumullahu ta'ala, kwamba wamekubaliana Al-Imamu Shafi'i na wale wafuasi wake, rehma za Allah ziwe juu yao, ala annahu yustahabbu dhikru Allahi ta'ala ba'da as-salam, kwamba inasuniwa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya kutoa salamu. Wa yustahabbu dhalika lilimami walma'mumi walmunfarid warrajuli walmar'ati walmusafiri wa ghairihi, na inasuniwa hayo kwa imamu, maamuma na anayeswali peke yake, na mwanamme na mwanamke na msafiri na wengineo. Wa amma ma'tadahu nnas, anasema na ama yale waliyoyazoea watu, au kathirun minhum, au wengi wao, min takhsisi duai limami bisalati subhi wal asr, katika kuhusisha dua ya imamu ikawa inaombwa katika sala mbili tu za asubuhi na sala ya alasiri tu peke yake. Yani kulikuwa na kipindi hicho watu walikuwa wakiomba dua zile baada ya alfajiri na baada ya alasiri tu peke yake, kwa kuwa hakuna sunna ya baadia baadaye tayari. Kwa hiyo anasema hayo aliyowazoea watu, fala asla lahu, hayana asili hayo, isiwe hivyo tu inahusishwa swala hizo mbili. Anasema waliqailin an yaqul, na msemaji anaweza akasema nafyuhu litakhsisi fi hadhaini alwaqtaini, kwamba kanusha kwake uhusishaji katika nyakati hizi mbili, yadullu ala jawazi duai fi jamii salawat, kwamba inajuzu kuomba dua katika swala zote, sawa. Sasa al-Imamu an-Nawawi akasema Kwamba yundabu dhikru waddua aqiba kulli salatin wa yusirru bihi, kwamba inasuniwa kuleta dhikri na dua mwisho wa kila sala na akazifanya siri. Fa idha kana imaman, anapokuwa imamu sasa, yuridu an yuallimahum, anataka kuwafundisha watu, jahara, atadhihirisha. Fa idha taallamu asarra, sasa watapojua atafanya siri. Sawa, watapojua tena itakuwa ni siri. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba sababu ya kuweza kudhihirisha ni kuwafundisha watu. Sawa, ni kuwafundisha watu. Kwa hiyo ikiwa haja ya kufundisha ipo kama walivyoona wanazuoni, basi tutafanya. Kama tunaona kwamba watu wameshajua, basi ni aula kuficha. Wallahu a'lam. Kwa hiyo hadithi hii bado inaendelea na mafunzo, sawa, Lakini muda wetu kwa leo tayari umeshatuacha mkono. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea nayo katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakuja kuelezea suala hili la kudhihirisha dhikri insha Allah baada ya sala. Kuna hadithi ambazo zimepokewa zimeonesha kwamba kudhihirisha dhikri baada ya sala ni katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutakuja kuziona hizo na tutakuja kuangalia pia maelezo ya wanawazuoni katika hayo. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote. Assalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم يا حليم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.